Bana, karibu sana kwenye updates za kimichezo kutoka hapa Jambo TV. Mimi naitwa Given Segumba na niko hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunazo katika siku ya leo. Kumbuka kwamba hii ni weekend ya soka na taarifa kubwa ambazo tuko nazo kupitia Jambo TV ni kwamba hii ni weekend ya kibabe kwelikweli, kuanzia hapa nchini hadi Ulaya. Kuna mechi zinapigwa leo siku ya Jumamosi na kesho siku ya Jumapili, huku zikiwa na nafasi ya kubadilisha misimamo ya ligi za nchi husika. Kuanzia ligi kuu ya Uingereza EPL, La Liga kule Hispania, Ligi 1 ya Ufaransa hadi Bundesliga ya Ujerumani kuna mechi dume, ilhali hapa nchini inapigwa michezo miwili ya viporo ya raundi ya 16 ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo matokeo ya aina yoyote yanaweza kubadilisha upepo wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi kuu ya soka Tanzania bara inarudi kuanzia leo baada ya awali kusimama tangu Disemba 29 kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025 na fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN kwa mwaka 2025, ambazo zilikuwa zianze leo Februari mosi hadi Februari 28 kabla ya kuahirishwa hadi Agosti mwaka huu. Mechi ya kwanza ya kiporo cha ligi inachezwa leo kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam, wakati Yanga itakapoikaribisha Kagera Sugar kabla ya kesho Jumapili kuwa zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba, vinara wa ligi kuu Tanzania bara, Simba itakayokuwa ugenini kuikabili Nyuki wa Tabora, yani Tabora United. Na hesabu kwa timu zote ni kuhakikisha zinaondoka na pointi tatu, lakini kubwa zaidi ni vita ya ubingwa ambapo inaanza rasmi kuanzia kwenye ngwe hii ya lala salama. Ushindi wa Yanga una maana ya kuirudisha kileleni na kuigeuzia Simba, kwani timu hizo mbili zinatenganishwa kwa tofauti ya pointi moja tu kwa sasa, wakati wekundu wa Msimbazi wakiwa na pointi 40, moja zaidi ilizonazo Yanga yenye pointi 39, licha ya kila mmoja kucheza mechi 15 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Na baada ya viporo hivyo, Simba watacheza dhidi ya Tabora United siku ya Jumapili, huku Yanga leo majira ya saa 10 kamili jioni wakiwakaribisha Kagera Sugar kwenye uwanja wa KMC Complex. Itaendelea baada ya hapo, ligi hiyo itaendelea kuanzia Jumatano ijayo hadi itakapokuja kusimama tena mara baada ya dabi ya Kariakoo itakayopigwa Machi 8, yani mwezi ujao, wakati wa siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa kila mwaka. Na utamu zaidi ni kwamba timu hizo zinacheza mechi zake wakati zikiwa zimetoka kupata ushindi wa michezo mitano mfululizo kwa kila moja na kuifanya michezo ya wikendi hii kuwa ya kutazamiwa zaidi. Kama Yanga itashinda mchezo wa leo itafikisha pointi 42, itaishusha Simba, lakini wekundu hao wa Msimbazi wenye pointi 40, kama watashinda mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United wataishusha Yanga kwa sababu watafikisha pointi 43 na kuwazidi ujanja watetezi hao wanaolisaka taji la 4 mfululizo katika ligi hiyo iliyoasisiwa tangu mwaka 1965. Kwa takwimu tuanze na Yanga ambayo ina hasira baada ya kutupwa nje ligi ya mabingwa barani Afrika ikiishia hatua ya makundi, ambapo iliporudi nyumbani ikakutana timu moja ndogo kwenye kombe la shirikisho ya Copco FC ikaipiga mabao 5-0, na sasa inakutana na Kagera Sugar, timu ambayo ina matokeo ya kusuasua kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga iliyo chini ya kocha Sead Ramovic haijaangusha pointi yoyote kwenye mechi zake 5 za ligi zilizopita, ikishinda michezo yote mitano, ikifunga mabao 18 huku ikiruhusu mabao mawili tu. Yanga inahitaji pointi hizo tatu ili kuendelea kuifukizia klabu ya Simba, kuhakikisha sio tu kwamba inarudi kileleni bali inakaa hapo hapo na kuendelea kutetea taji lao la ligi kuu soka Tanzania bara. Kagera Sugar yenyewe ni kama inapigania roho yake ikiwa nafasi ya 15 chini kabisa mwa msimamo, na kwenye mechi 5 zilizopita iliambulia pointi 3 pekee kufuatia kutoa sare 3 na kupoteza mechi 2. Kama ikirudia maajabu kwa kuifunga klabu ya Yanga leo, pointi 3 hizo kuirusha hadi nafasi ya 13 ikisubiri matokeo ya Tanzania Prisons. Kule mbele Yanga sio washambuliaji wala viungo wake, ni kama breki zao zimekata, kwani moto wa kufunga mabao utakuwa ni kivutio mbele ya Kagera Sugar ikiongozwa na kinara wa ufungaji kwenye timu hiyo Clement Mzize mwenye mabao 6 sawa na kiungo Pacome Zouzoua, huku Prince Dube akiwa chini na mabao 5. Presha inakuja ambapo mabao ya wachezaji hao watatu wa klabu ya Yanga yanazidi yale mabao 10 ambayo wageni wao Kagera Sugar wamefunga kwenye mechi 15 zilizopita, ambapo safu ya ulinzi ya walimamiwa hao itakuwa na mtihani mzito mbele ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha wa Yanga Ramovic akizungumzia mchezo huo alisema timu yake imejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo, ambapo hesabu ni kuhakikisha wanakusanya pointi zote kwenye mechi 15 za mzunguko wa pili. Kagera Sugar ambayo imeongeza nguvu ya wachezaji watatu, kipa Ahmed Feruz kutoka klabu ya Simba, kiungo Mkenya Shafan Siwa na mshambuliaji George Mpole ambaye hata hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa mchezo wa leo kutokana na kuwa hajaungana na walimamiwa hao kutoka Kaitaba.
Kocha wa Kagera Sugar Mels Medo akizungumzia mchezo huo alikiri kwamba timu yake itakuwa kwenye presha kubwa na kwamba hesabu zao ni kuhakikisha kwamba hawatangulii kuruhusu bao na pia kuwanyima nafasi klabu ya Yanga kukamilisha mashambulizi. Wakati Kagera Sugar ikivaana na Yanga ugenini, rekodi zinawakataa mbele ya wapinzani wao, kwani katika mechi 10 zilizopita baina yao katika ligi kuu soka Tanzania bara haijawahi kupata ushindi wowote zaidi ya kuambulia sare mbili, kupoteza michezo mingine minane iliyosalia, ukiwamo wa msimu huu walipolala mabao 2-0 katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Katika mechi hizo 10 zilizopita kuanzia mwaka 2020, Yanga imevuna mabao 18 na yenyewe ikifungwa mabao matatu yaliyopatikana katika sare ya 3-3 kwenye mchezo uliopigwa kwa Mkapa Februari 17, 2021. Hii ikiwa ni maana Medo atakuwa na kazi ya kuvua joo la unyonge kwa timu hiyo mbele ya wenyeji wao ambao falsafa yao ni gusa achia twende kwao imekuwa ikiwatesa wapinzani tangu iwe chini ya Ramovic aliyechukua mikoba kutoka kwa kocha Miguel Gamondi aliyetemeshwa kibarua Novemba mwaka jana. Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mziki wa Simba ni kesho pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi watakapokuwa wageni wa Tabora United inayopasua vichwa timu kubwa katika ligi soka Tanzania bara. Simba inakwenda Tabora ikiwa na tahadhari kubwa, ikisafiri leo kwa hesabu ndefu, ikijua kwamba timu kubwa tatu kwenye ligi, watani wao Yanga, Azam na hata Singida Black Star zimewahi kutibuliwa na timu hiyo. Hadi jana mchana, Tabora ilikuwa bado haijapata leseni za ligi kwa wachezaji wake wapya iliyoongeza kupitia dirisha dogo la usajili, ingawa wachezaji wake watatu wa kigeni wote walishapata vibali vyote vya kuishi nchini kitambo kutoka kwa idara ya uhamiaji. Simba inajua kwamba ushindi pekee utaifanya kuendelea kukaa juu ya msimamo, ambapo mastaa wake wote waliokosa mchezo wa kombe la shirikisho wakiipiga Kilimanjaro Wonders mabao 6-0 wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa siku ya kesho. Simba imeshinda mechi zake 5 zilizopita ikifunga mabao 10 huku ikiruhusu mabao mawili pekee, wakati Tabora United ikiwa nafasi ya 5 kwenye mechi zake 5 za mwisho ikishinda 3 na kutoa sare 2 ikifunga mabao 10 sawa na wekundu hao wa Msimbazi ikaruhusu nusu ya mabao hayo ya kufungwa. Taarifa kutoka ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF ni kwamba mwamuzi wa mchezo huo alikuwa awe Amina Kyando kutoka Morogoro, ambapo aliwahi kuharibu mechi mbili za nyuma dhidi ya Tabora United, lakini baada ya kujulikana tu pressure iliyolazimu kumuondoa na kupewa mwamuzi mwingine ambaye hata hivyo bado hajawekwa wazi. Rekodi zinaonyesha kuwa tangu Tabora ipande daraja haijawahi kuifunga klabu ya Simba, kwani msimu uliopita ilipasuka nje ndani kwa kunyukwa mabao 4-0, kisha wakaja kufungwa mabao 2-0, na msimu huu katika mchezo wa kwanza ililala mabao 3-0, hivyo wenyeji kuwa na kibarua cha kutaka kufuta uteja mbele ya mnyama. Na hizi ndizo updates za kimichezo kutoka hapa Jambo TV. Endelea kwa karibu na sisi kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia taarifa za kisiasa. Usiache kusubscribe Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tutatumia kama Jambo TV.